Washirika wa makanisa matawi, watazamaji wa GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnahudhuria ibada hii hata kwa mtandao. Ni somo la 44 katika kitabu cha Mwanzo, simulizi yake. Kwa siku sita Mungu muumba alikamilisha kazi za uumbaji. Dunia nayo ilikuwa imeumbwa hata kabla ya siku sita za uumbaji, na kisha ikafunikwa kikamilifu na maji ya uzima. Ndipo hatimaye Mungu akaanza kufanya kazi za uumbaji duniani. Katika siku ya kwanza Mungu alisema iwe nuru, na nuru asili ya uumbaji ikazunguka na kufunika dunia pande zote. Dunia ambayo ilikuwa nafasi ya kimwili ikaanza kukimbia katika mtiririko wa wakati wa kiroho, kwa sababu ilikuwa imezungukwa na nuru asili ya uumbaji.
유구 공간의 질서
Na zaidi ya hiyo, sheria za mazingira, utaratibu na kanuni zote ziliwekwa duniani, na nguvu za Mungu na uungu wake ungedumu katika viumbe vyote ambavyo vingeumbwa baadaye. Katika siku ya pili, yale maji ya uzima yaliyofunika dunia yaligawanyika juu na chini, na pale katikati nafasi ikaumbwa. Ikawa maji chini ya nafasi ikawa maji ya bahari, na maji juu ya nafasi yakawa mvuke wa maji katika angahewa, water vapor. Maji juu ya nafasi yalitiririka hadi kwenye mbingu ya pili, yakafanyika chanzo cha mito kwenye bustani ya Eden. Katika siku ya tatu ya uumbaji, bonde au shimo kubwa liliundwa karibu na ncha ya kaskazini, North Pole, na maji yakakusanyika hapo, na nchi kavu ikatokezea ncha ya kusini. Wakati tu Mungu aliita maji yaliyokusanyika bahari, yaligeuka kuwa ya chumvi, yalipoanza kuwa na chumvi iliyoyeyushwa ndani. Hivyo ndivyo katika siku ya tatu bahari ilikuwa moja, nchi kavu ilikuwa moja. Katika siku hii ya tatu Mungu aliifanya dunia izae aina zote za mimea, majani na miti. Kwa kufanya hivyo, hata bila jua, Mungu aliwezesha mimea kuishi kwa nguvu za Mungu pekee. Katika siku ya nne ya uumbaji, jua, mwezi na nyota ziliumbwa. Na hapa nyota inarejelea nyota katika galaksi yetu, lakini kuna nyota zingine zisizohesabika ziliumbwa hata kabla ya mwanzo, wakati nafasi ilikuwa moja asili. Baada ya jua, mwezi na nyota kuumbwa, dunia iliwekwa katika mwendo ili ifanye kazi kulingana na sheria za dunia. Matokeo yake ni kwamba ishara, misimu, siku na miaka ikatokezea duniani. Na kisha aina mingi ya matukio ya anga yakatokezea, na mitetemeko na mabadiliko ya kijiolojia pia ikatendeka. Na matokeo mengine ni kwamba nchi kavu ambayo ilikuwa ni moja kiasili ilipasuka ikawa vipande vingi tofauti. Kabla ya siku tano, nchi dunia ilipata sura ambayo ni ya kimsingi inafanana na sura ya sasa, bahari tano na bara sita. Na ndio maana katika Mwanzo siku ya tano inasema maji ya bahari.
땅 위의 하늘에는
Wakati mazingira haya yote yalitengenezwa, siku hiyo hiyo Mungu akaumba samaki wa baharini na ndege wa angani. Mwanzo 1:21 inasema ya kwamba kila kiumbe hai kiendacho majini kiliumbwa katika siku ya tano. Ni kumaanisha si samaki peke yake, lakini kila kiumbe kinachoishi ndani ya maji kiliumbwa siku hiyo pamoja na samaki. Mara tena narudia, Mungu aliumba ndege wa angani na wanyama wa ardhi, wanyama wa kufugwa na kila kinachotambaa pamoja na samaki wa bahari.
그러면 이렇게
Kama kuna mwanamageuzi hapa, evolutionist, hebu sikia. Kuna mamilioni za aina mbalimbali ya viumbe hawa, si elfu, si 10,000, mamilioni. Lakini bado wako na muundo ule ule. Muundo wao unafanana. Unapata ni macho mawili, pua moja, masikio mawili. Na chakula kinapitia kwa mdomo kisha kutoka na uchafu kule nyuma. Kama ni tendo la kujamiana, linatofautiana kidogo kulingana na aina yao, lakini namna ya kujamiana ni ile ile. Ndio maana aidha wanazaa mtoto ama kutaga mayai. Na ujue ni mamilioni ya aina ya viumbe. Sasa aje utaelezea mamilioni haya yote yaliumbwa kwa mageuzi, evolution?
Mtu akasema hivyo ni jambo la kusikitisha sana.
우리 젊은이들, 학생들
Tafadhali munisikilize vizuri na muiwazie tena, sana sana nyinyi wanafunzi, walimu na maprofesa ambao wako hapa.
유일하게 그렇게 진화가 되는 거예요.
Isipokuwa mabadiliko ya kijenetiki, zile za kubadilisha, kulazimisha na binadamu na aina zingine maalum, aina mingi ya wanyama ni macho mawili. Kama wangepitia mageuzi, si wangefaa kuwa na macho manne ama matano?
선장까지 동일하게.
Aje itaelezwa ati aina hii yote iko na muundo mmoja tu na ni kupitia mageuzi?
수백만 종.
So ukiangalia muundo ni ule ule, nafasi ya nyuso zao ni ile ile.
아, 코가 이마에 붙었으면 안 돼요.
Ingekuwa ni mageuzi, wengine wangekuwa na pua kwenye paji la uso, wengine wangekuwa na pua ndani ya tumbo. Kwa nini kuwe na mashimo mawili?
얼마든지 나올 수 있어요.
Si kungekuwa na mashimo mengine manne matano kwenye pua?
왜 두 개만 있어요? 뒤에도 달리고 얼마나 좋아요.
Kwa nini masikio yako pale yalipo badala ya nyuma ya kichwa? Hiyo ni kwa sababu pahali masikio yapo kwa sasa inaonekana vizuri kwa macho ya Mungu.
다친 사람들 두 개 다 안 들리면 아, 뒤에 귀 달려 듣고
Na nawazia ingekuwa vizuri kama tungekuwa tumepitia mageuzi, tungekuwa na masikio na macho mengi. Ndio ukiumia kwa macho mawili hauwezi ona, utaweza kuona kwa jicho lingine.
콧구멍
Kama tungepitia mageuzi, tungekuwa na midomo mingi. Ndio kama umeumia mdomo mmoja, unaweza ongea na kula na mdomo mwingine.
노란 콧물만 쫙 흘려 겨울을 보내야 돼요.
Watoto wakishika homa kali wanafungana, ni makamasi, hawana starehe. Lakini kama wangepitia mageuzi, wangekuwa na mapua mengi, wangepumua kwa mashimo ya pua mengine kama haya yangefungana.
그런데 수만 종이
Lakini jambo ni moja tu, mashimo ni mawili peke yake. Na ni kweli ya kwamba mpangilio wa macho mawili, pua moja na mashimo mawili ya pua na sikio moja pande zote mbili, yote inafanana kimuundo.
수중 식물도 포함되고요.
Na tena utaweza angalia pia katika mimea ya majini ambayo hayawezi kuishi nje ya maji, jambo ni lile lile tu. Kuna aina ya moja ya mimea inaitwa phytoplanktoni.
이들은 태양 에너지를 이용하여
Ni mmea ambao ni ya seli moja, inaishi ndani ya maji na inatoa oksijeni kupitia photosynthesis na inatumia nguvu za jua.
산소를 체의 양은 매우 많지요.
Na hata kama ni madogo sana kiasi ya kwamba huwezi ona moja moja, lakini idadi yao ni kubwa sana. Na kiwango cha oksijeni ambayo fitoplanktoni hii inatoa inagharimu, inafika 50% ama 70% ya oksijeni ya dunia nzima.
20%가 만들어지는 것을 생각하면
Vitu hivi vyote viliumbwa kwa sababu Mungu alijua tutavihitaji sisi.
공장이라 할 수가
Ukizingatia ya kwamba 20% ya oxygen kote duniani inatoka kwenye msitu wa Amazon,
플랑크톤을 먹이로 삼았습니다.
basi fitoplanktoni hii inaweza julikana kama kiwanda cha oksijeni kwenye bahari. Wakati samaki waliumbwa mwanzoni, ni fitoplanktoni hii ndio ilikuwa chakula cha samaki. Wakati huo samaki hawakuwindana, walikula fitoplanktoni hii, mmea ndani ya maji. Na fitoplanktoni bado iko chakula kwa samaki wengi, chanzo cha nguvu. Katika siku ya sita ya uumbaji, wanyama wa ardhi na binadamu waliumbwa. Wanyama wa ardhi wamegawanyika vikundi vitatu kuanzia mwanzoni. Kuna wanyama wa pori, wa kufugwa na wa kutambaa. Na bila shaka kati ya wanyama walioumbwa siku hiyo kuna wengine ambao wameshatoweka kabisa, wengine wako na mtazamo tofauti, sura tofauti na ile ya mwanzo. Baada ya nchi hii kulaaniwa, tabia zao za hatari na za sumu zilipata nguvu zaidi na ikafanya sura zao zibadilike. Ni vile tu binadamu akakasirika na kuwa wakutisha kwa sura, so wanyama hawa tabia zao za ukali zilitokezea na sura zao zikabadilika. Hata hivyo haimaanisha kwamba walipitia mageuzi. Wana mageuzi wanadai ya kwamba kuna samaki ambao waligeuka wakawa wanyama na wanyama ambao waligeuka wakawa ndege. Hata hivyo ukweli ni kwamba Mungu aliumba samaki wote, ndege wote, wanyama wa nchi kavu wote kulingana na aina zao kuanzia mwanzo. Na kilele cha kazi za uumbaji ni kwamba Mungu Tatu Mtakatifu aliumba binadamu kwa mfano na sura yao.
Tutakapoingia katika sura ya pili ya Mwanzo mstari wa 7, tukifika pale nitawaelezea kwa undani jinsi gani Mungu aliumba binadamu.
대해서는 창세기 2장 7절에서 자세히.
Ndugu zangu, dada zangu wapendwa, mupo?
성도 여러분, 하나님께서는
Baada ya siku 6 za uumbaji, Mungu alitangaza kwenye Mwanzo 2:1 akisema, mbingu na dunia zikakamilika pamoja na vyote vilivyomo.
하늘과 땅과 만물이 다 이루었다.
Mungu alisema mbingu, dunia na vitu vyote vilivyomo vikakamilika. Hapa mbingu, dunia na vyote vilivyomo inarejelea kila kitu ndani ya mbingu ya kwanza ambayo ndio nafasi ya kimwili. Ni kumaanisha kila kitu kilichohitajika kwa ajili ya ukuzaji wa binadamu kilikuwa kimeshawekwa katika nafasi ya kimwili, lakini mbingu ya pili na mbingu ya tatu tayari zilikuwa zishaumbwa tayari. Na kama dunia tunaweza linganisha na jengo fulani, basi ni kumaanisha vyote vinavyohitajika vimo ndani yake. Na vile vile kwa jua, mwezi na nyota kwenye galaksi yetu vinaathiri dunia moja kwa moja. Inasemekana kwamba kupitia siku 6 za uumbaji, mahitaji yote ya msingi ya ukuzaji wa binadamu yalitimizwa. Isaia 40:26 inasema, inueni macho yenu mtazame mbinguni, ni nani aliyeumba hivi vyote? Ni yeye aletaye nje jeshi la nyota moja baada ya nyingine na kuziita kila mmoja kwa jina lake. Kwa sababu ya uweza wake mkuu na nguvu zake kuu, hakuna hata mojawapo inayokosekana. Inasemekana hata kwa sasa kuna aina 350,000 ya mimea na aina milioni 1 ya wanyama duniani.
동식물 하나님께서
Aina. Hivyo ndivyo Mungu aliumba aina mbalimbali za wanyama na mimea.
곤충 다 하면은 수백만 종 아니 수백만 종이 되지 않겠습니까?
Na ni aina milioni 1 ya wanyama. Kwa hivyo ukajumuisha na wadudu itakuwa ni mamilioni, aina mamilioni ya wanyama. Sasa hivi vyote aje vipitie mageuzi kwa namna moja? Wana mageuzi wanasema mambo ya upuzi hivi, na hiyo ndio tunafunza na kusoma shuleni. Inasikitisha aje?
권세와 강한 능력으로
Mbingu na dunia zilikamilika pamoja na vyote vilivyomo kwa nguvu na mamlaka za Mungu peke yake.
있는 것들의
Na ujue mambo yote ambayo Mungu aliumba duniani ni mifano ya vile vilivyoko katika ufalme wa mbinguni.
하나님께서는
Kulingana na kile ambacho kiko kule mbinguni, Mungu aliumba vitu huku duniani. Kwa hivyo ukatazama mambo yote kwa mtazamo wa roho, utaweza ona mbingu ndani yao. Ni kumaanisha utaweza kuhisi moyo na upendo mororo wa Mungu na asili yake ya uungu na nguvu zake. Baada ya kumaliza kazi za uumbaji siku 6, siku ya 7 Mungu akapumzika. Na kwa hili Mwanzo 2:2 inasema, na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akapumzika siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
말씀하신 대로 하나님께서는 이 일곱째 날에
Sasa swali ni, Mungu alipumzika aje siku hiyo ya 7? Alipumzika aje? Wakati Mungu alitazama vyote alivyoumba kwa siku 6, alifurahi moyoni mwake akatosheka. Na kwa hivyo Mungu Baba akacheka kwa furaha, na kicheko chake kikawa kikubwa kiasi cha kuweza kutikisa mbingu zote na dunia.
또한 이를
Na malaika walipoona jinsi Mungu amefurahi na anacheka, walisifu jina lake takatifu na wakamuimbia utukufu wake kwa nyimbo za kupendeza wakicheza.
이것이 바로 하나님께서
Tukio ni tukio wakati ambapo Mungu alikuwa anapumzika siku ya 7 baada ya kumaliza siku 6 za uumbaji. Hebu niwatambulishe sehemu tu ya sifa ambayo malaika waliimbia Mungu siku hiyo.
참 감사하죠.
Na nashukuru sana, nashukuru sana ya kwamba naweza wasomea mambo kama haya yaliyotendeka kule mbinguni nikiwahubiria kilichotendeka pale. Hiyo si kitu najitengenezea kwa kichwa changu, hapana.
내 머릿속에 그냥 제가
Ambacho nawasomea, nasoma kwa sababu Mungu mwenyewe alinipa moja kwa moja.
주셨기 때문에
Hebu sasa niwatambulishe baadhi ya sifa ambazo malaika walitoa mbele za Mungu wakati huo Mungu akipumzika. Waliimba hivi: Bwana, U mkamilifu katika mambo yote.
모든 일에
Uko mkamilifu, uko mzuri mzuri sana. Wewe unayemiliki yote, unayeendesha mambo yote, unasimama peke yako kama nuru ya kupendeza. Tumsifu yeye kwa kukamilisha kazi hizi zote. Kulingana na mapenzi yake aliyobeba, aliweka mambo haya yote ya maajabu kwa undani sana, akaumba vitu hivi vyote vya kupendeza.
창조하사
Anafurahia sana kwa yote aliyoumba, anaongozwa na moyo wake. Basi tumsifu yeye, tusifu uzuri wake anapocheka.
아름다움을 찬양하리이다. 아름다운 꽃들과
Moyo wa muumba umebeba maua ya kupendeza na nyimbo zinazoimbwa na ndege. Hata katika chembe moja ya vumbi na mchanga wa ardhi imebeba mapenzi ya muumba. Na tumsifu huyu Bwana aliyekamilisha kazi hizi zote kwa kusudi lake. Yeye kwa kweli anaangaza, yeye peke yake. Yeye ni mkamilifu, yeye ni mzuri. Hata hivyo bado alituumba sisi. Basi tumsifu muumba aliyetuumba. Tazama jinsi ametia mapenzi yake ndani ya petali za kupendeza za maua, ametia maana mingi ndani ya urembo wa nyota, jua na mwezi.
만드시고 그 모든 것이
Ameumba umaridadi na uzuri wa mazingira na amefanya kila kitu kifuate kulingana na sheria na kanuni ya uasili wa mazingira. Ametia maana mbalimbali hata kwa vitu vidogo vidogo. Basi tusifu mguso wake alipoumba hivi vyote. Tumsifu Bwana aliumba vitu vyote kwa uzuri, akakamilisha mapenzi yake na kusudi lake. Tumsifu yeye peke yake. Tumsifu yeye, yeye asimamaye peke yake, anayesongesha nafasi yote, alivuma katika anga kubwa na pana kwa utukufu wa sauti yake.
마음을 담아 하나하나를 만드신
Yeye aliyekuwa na mapenzi yake na kusudi lake, tumsifu yeye muumba aliumba kila kitu moja kwa moja, akitia moyo wake ndani yake. Alitia moyo wake wa kupendeza katika urembo wa nyasi zilizochipuka na maua na katika petali zao. Bwana alitia moyo wake katika nyimbo za ndege wadogo na katika nyuso za wanyama wote. Hata katika jiwe ndogo alitia ndani yake alama ya mapenzi yake. Basi tumsifu huyu Bwana aliyeumba mambo haya yote. Tulisifu jina la Muumba. Kama vile alipanga, alifanya mambo yote hata kabla ya siku, wakati alivumilia haya yote kutimiza ukuzaji wa binadamu. Tumsifu Bwana anayefurahia na anayeguswa kwa yale yote aliyoumba na kufanya. Basi tumetokezea kwa sababu Muumba alikuwa na mapenzi na akafanya haya yote, akaumba haya yote, na basi tulisifu jina lake.
주의 능력이
Tusifu nguvu zake kwa ukamilifu wake.
하나님께서는 첫째
Mwisho wa wimbo. Mungu mwenyewe alishuka chini kwenye mbingu ya kwanza akafanya kazi zote kwa siku 6. Si inapendeza sana? Na hata baada ya kumaliza kazi hakurudi kwake nyumbani mbingu ya 4. Alibakia ametulia siku ya 7 yote akiwa duniani. Sasa siku ya 7 nini kilifanyika?
성도 여러분, 하나님께서
Ndugu zangu wapendwa, kuna maana ya kiroho ambayo iko ndani ya kusema Mungu alifurahia siku ya 7.
사람들도 어떤
Wakati yote yanamalizika na matokeo yanakuwa mazuri ya kazi fulani, watu huifurahia kawaida na wanapokea faraja na pengine zawadi kwa yale wamefanya vyema. Sasa Mungu jue ndiyo ako na uungu, lakini si uungu peke yake, ako na utu pia.
신성과 인성을 아름답게
Kwa hivyo pia yeye alifurahia wakati aliona maandalizi yote ya ukuzaji wa binadamu ya kupata watoto wa kweli ilikamilika vizuri. Basi alipumzika akapokea sifa na utukufu kwa utele. Itakuwa ni vile vile wakati tutaingia mbinguni siku zijazo, kwa sababu itakuwa ni wakati lengo la Mungu limetimizwa.
목적하신 바가
Atapokea hisia na furaha kubwa zaidi ya vile alipokea siku ya 7 atakapotuona.
인간 경작을 잘
Nafsi ambao wamefanikiwa kupitia ukuzaji wa binadamu wakapokea wokovu, hatimaye watapata tulizo na pumziko la kweli.
Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo si unaona ya kwamba ni Mungu peke yake anapewa utukufu na sifa na malaika wote kule mbinguni.
항상 천국에는
Sifa kwa Mungu husikika mbinguni milele, haina mwisho.
얼마나
Sifa huimbwa kwa uwazi na upole kila wakati, na kila uendapo daima kuna sifa na ngoma na kucheza.
무용이 있습니다.
Na utakapofika pale pia
저 인간경장을
watu watazawadiwa kulingana na vile wamepanda na kutenda walipokuwa duniani.
각 사람
Zawadi zitakuwa tofauti na pahali utaenda pia itakuwa tofauti kulingana na matendo na vile ulipanda duniani.
사랑하는 자들은
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 nasema, lakini wapendwa, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
창조 역사를 이루시고 일곱째 날에
Mungu alikamilisha siku 6 za kazi za uumbaji na kisha akapumzika siku ya 7. Baada ya miaka 6,000 ya ukuzaji wa binadamu kuisha, kutakuwa na kipindi cha mapumziko ya miaka 1,000.
지구의 모든 환경이
Na mazingira ya kwanza ya dunia nzima itarejeshwa vile ilikuwa hapo mwanzoni.
쪽에 하시며
Yaani mazingira ambayo Mungu aliona siku ya 7 akatosheka kikamilifu, akafurahia, mazingira hayo yatarejeshwa. Watoto wote wa Mungu ambao watapokea wokovu, watakaa miaka 1,000 kwa furaha duniani.
심판이 이루어지고
Na baada ya miaka 1,000 kutakuwa na hukumu kuu ya mwisho itatendeka, ndipo watu wataingia mbinguni nyumbani kwetu kwa milele.
참 자녀들과
Na hatimaye pale ndipo Mungu Baba atakaa milele na watoto wake wa kweli vile amekuwa kitamani. Na Mungu Baba alipopumzika duniani siyo siku ya 7, alikuwa na mawazo haya ya hiyo miaka 1,000 kutakuwa aje. Ndio alikuwa anafikiria akipumzika. Moyo wake ukajazwa na furaha, akiimagine, akitafakari ile siku itafika atakuwa na watoto wake wa imani. Amekuwa kingoja sana.
천국에 이를 때에
Na tena alijazwa na furaha akiwazia ni nyumba gani, zawadi gani atapeana kama baba kwa watoto wake ambao wamefika katika ufalme wa milele wa mbinguni.
하나님은 신성뿐만 아니라
Sasa Mungu hana uungu peke yake, ako na utu peke yake kwa namna kama hiyo. Ndio maana moyo wake unarukaruka akiona vitu vinavyopendeza. Na tena kuna moyo wa baba, anafurahia kwa kuona tu na kuwazia tu watoto wake.
자녀에게 좋은 집을
Na anatamani apeane nyumba mzuri kwa watoto wake, na vile anataka apeane vyote vizuri kwa watoto wake vile wanataka. Ndio moyo wa Mungu Baba.
그러나 모든 것을
Hata hivyo alipanga ukuzaji wa binadamu na akafanya kazi za uumbaji. Alifanya hiyo yote kwa sababu ilibidi atimize kila kitu kulingana na haki. Baada ya siku 6 za kazi za uumbaji, uwanja wa ukuzaji wa binadamu ulikuwa tayari. Na sasa Mungu Baba akapendezwa na akafurahia sana.
하셨던 것입니다.
Hebu sasa tuingie Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3. Inasema Mungu akaibariki siku ya 7 akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alipumzika, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
이날에 안식하셨음
Mungu alibariki siku ya 7.
하나님께서는
Alibariki siku ya 7 na akaitakasa. Kwa hivyo wale ambao wanatunza siku ya Sabato na kuitakasa nao pia watabarikiwa, kwa sababu Mungu aliibariki. Kumaanisha Mungu alibariki siku ya 7, siku ya Sabato akaifanya takatifu, kwa sababu katika hiyo siku alipumzika, akaachana na kazi zote ambazo alikuwa amefanya baada ya uumbaji. Ndio maana wale ambao wanatunza Sabato na kuitakasa nao pia watabarikiwa, juu hiyo siku ilibarikiwa.
안식일을 거룩하게 지킨다는 것은
Kutunza Sabato haimaanishi tu kukuja tu kanisani kuleta tu mwili wako siku ya Sabato na kuhudhuria ibada peke yake. Hapana. Kutunza Sabato ni kuhisi moyo wa Mungu jinsi alipumzika siku ya 7, na kwa kuhisi moyo kama huo unamwabudu kwa moyo wako wote.
Ni kuamini ya kwamba Mungu aliziumba mbingu na dunia na kila kitu kilichomo, na kisha ukiamini hiyo umsifu na umwabudu kwa moyo wako. Isaia 56 mstari wa 2 nasema, amebarikiwa yeye afanyaye haya, na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asije akazivunja, azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
악을 행치 아니하여야 하나니 이같이
Ni kama hujasikia, hebu nikusomee tena.
이같이 굳이 잡는 인생은 이같이 굳이
Nasoma tena, sikia. Amebarikiwa yule ambaye anajizuia asivunje sabato. Kumbuka, lazima usivunje sabato.
모든 악을 행치 이같이 행하는 사람은
Na yeye azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote, amebarikiwa yeye afanyaye hivyo.
거룩하게 지키는 사람.
Vile mstari huu unasema, Mungu Baba hakika atabariki wale ambao wanakumbuka sabato na kuitakasa.
또한 에스겔 20장 20
Na tena Ezekieli 20 mstari wa 20 inasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mupate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
지어다. 내가 여호와 너희 하나님인 알리라 하셨다 했습니다.
Ni kumaanisha kwamba
이 말씀은
Mungu huchukulia kama thibitisho la imani wakati mtu anatakasa siku ya Sabato. Kwa hiyo ni lazima tujue kuwa kushika Sabato ni kiwango cha kimsingi kabisa cha kuonyesha ya kwamba unayo imani kwa Mungu kama muumba wa mbingu na dunia. Nimeshaelezea mara mingi jinsi ya kutunza Sabato na kuitakasa katika mahubiri mengine.
안식일을 거룩하게
Na kiini cha kutunza siku ya Sabato na kuitakasa ni kumwabudu Mungu kwa mioyo yetu, na tukihisi moyo wa Mungu Baba jinsi alipumzika siku ya saba ya uumbaji.
자, 예배뿐만 아니라 모임을
Inafaa umtukuze Mungu si tu katika ibada ya Sabato peke yake, lakini katika mikutano yote na shughuli zote ya hiyo siku ya Sabato unafaa umtukuze Mungu.
행실로 안식.
Kwa wale ambao wanatunza Sabato vizuri kwa moyo mkamilifu na matendo matakatifu, baraka ambazo Mungu aliahidi hakika watapokea.
성도 여러분, 그런데 창조
Ndugu zangu wapendwa, siku ya saba ya uumbaji ambayo ni Sabato, kusema kweli ilikuwa ni Jumamosi.
첫째 날은 일요일이었습니다.
Siku ya kwanza ya uumbaji ilikuwa Jumapili.
보면 대부분이
Ukiangalia kalenda mingi, siku ya kwanza ya wiki inakuwa ni Jumapili na siku ya mwisho, siku ya saba inakuwa ni Jumamosi.
달력에
Katika siku za Agano la Kale, Jumamosi ndio ilikuwa ni Sabato.
예수님을
Na ndio maana Wayahudi ambao mpaka wa leo hawajamkubali Yesu kama Mwokozi, na pia Waislamu pia wanachukulia Jumamosi kama Sabato, hata kama Waislamu wanafanya ibada Ijumaa.
일요일이
Basi ni kutoka wakati gani Jumapili ilikuwa Sabato na ni kwa sababu gani?
하나님께서는
Katika siku ya kwanza ya uumbaji Mungu alisema iwe nuru, na kisha
창조의
nuru asili ya uumbaji ikazunguka na kufunika dunia nzima. So Mungu aliposema iwe nuru, alikuwa anasema iwe nuru asili ya uumbaji, na nuru hii mara moja ikapita na kuingia katika ulimwengu nzima na ikaifunika kupitia nafasi ya kiroho.
그리고 이게 창조의
Na baada tu ya pale ndipo Mungu akaanza kazi za uumbaji. Na kwa kufanya hivyo,
그것은 빛 자체이신
kumaanisha kwa kufanya iwe nuru kwanza, alikuwa anatangaza ukuu wa mamlaka ya Mungu ambaye ni nuru yenyewe, na alikuwa anaitangaza katika ulimwengu wote.
요한복음 1장 9절
Wakati huo pia alikuwa anatangaza ukuu wa mamlaka wa Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Yohana 1:9 inasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Nuru huyo halisi ni Yesu Kristo ambaye ako katika asili halisi ya Mungu. Mathayo 12:8 nayo inasema kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ni kusema Bwana Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato.
이처럼 참 빛이
Kama vile imesemekana, Bwana ambaye ndio nuru halisi ndiye Bwana wa Sabato.
창조 첫째 날에
Na kama vile tu kulikuwako na nuru siku ya kwanza ya uumbaji, siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni Jumapili, siku ya kwanza ya wiki, basi hiyo ndio siku bado Bwana wetu nuru halisi aliangaza nuru kote duniani.
예수님께서 사망 권세
Na ilikuwa ni siku ambayo bado Yesu alifungua malango ya wokovu kwa binadamu wote kwa kuvunja mamlaka ya mauti na akafungua malango ya ufufuo. Bwana ndiye Bwana wa Sabato. Sasa aje Jumamosi, siku ambayo Bwana aliinuka akaenda kwenye kuzimu ya juu, atibakie kuwa Sabato?
주님이 사망 권세 깨뜨려버리고 빛으로 온
Siku ambayo Bwana alivunja mamlaka na nguvu za mauti na akaangaza nuru kote duniani, hiyo siku ambapo alifanyika limbuko, tunda la kwanza la ufufuo, na akatokezea katika ufufuo, hiyo ndio siku inafaa kuwa Sabato.
고통 흑암 속에 살던 영혼들에게
Kwa nini? Kwa sababu Bwana wa Sabato ni Yesu Kristo. Alifanyika nuru ya kweli ya maisha kwa nafsi ambao waliishi kwenye giza ya mauti na mateso. Na kuanzia hiyo siku ndio tukapokea tumaini la ufufuo na tukapokea pumziko halisi la kweli.
부활이 나오셨기 때문에
Bwana wetu alivunja mamlaka ya mauti siku ya Jumapili, siku ambayo tunajua kama Jumapili leo. Akafufuka kutoka wafu alfajiri yake, tukapewa tumaini la ufufuo na tunaweza furahia pumziko la kweli. Ndio maana inabidi tutunze Jumapili kama Sabato, siku ya Bwana. Na baada ya Bwana kufufuka, hatimaye ndipo sasa tukaanza kufuata Sabato ya kweli. Kama vile tunaona Mwanzo 1:3 ambaye inasema iwe nuru, na kisha Mathayo 12:8 ambaye inasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ni mistari miwili ambayo lazima yaende pamoja.
이유를 영적으로
Mistari hii inaelezea sababu ya kiroho ya kutunza Jumapili kama Sabato. Na kando na hiyo, Mungu tayari alisharekodi kwenye Agano la Kale ya kwamba Jumapili baadaye itabadilika kuwa Sabato.
13장 10절에서 12
Kitabu cha Walawi 23 mstari wa 10 mpaka 12 nasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku baada ya Sabato kuhani atautikisa.
안식일 이튿날에
Na siku hiyo mtakayoutikisa mganda, mtasongeza mwanakondoo wa kiume asiye na dosari wa mwaka mmoja awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana.
있습니다. 그러니까
Angalia, mganda wa mavuno unatikiswa siku gani? Pamoja na mwanakondoo wa mwaka mmoja. Vile mstari huu unasema ni siku gani? Inasema siku baada ya Sabato.
안식일 이튿날에
Na hapa Sabato, kwa sababu wakati huu ilikuwa Jumamosi, basi siku baada ya Sabato inamaanisha Jumapili, ambayo ndio siku baada ya Jumamosi.
된 흠없는
Na tena mwanakondoo wa mwaka mmoja asiye na dosari kiroho inarejelea mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Bwana Yesu Kristo.
그래서 내 얘기도 보면 이제
Ukiangalia kwenye Walawi sehemu fulani ilisemekana kwamba wachinje mwanakondoo wa mwaka mmoja asiye na dosari na wapake damu yake kwenye miimo ya milango. Na tena ikisema limbuko, malimbuko ya kwanza ya mavuno, mavuno ya kwanza inarejelea Yesu Kristo ambaye ndio limbuko la ufufuo, tunda la kwanza la ufufuo. Wakorintho wa kwanza 15:20 nasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
예수를 구세주 영접한 자들,
Wale waliolala, waliokubali Yesu kama Mwokozi na wakakufa kimwili, lakini Biblia inasema wamelala makaburini kwa sasa, wamelala.
첫 열매, 우리
Hao pia watafufuka wakati utakapokuja. Bwana wetu basi ndo alifanyika limbuko, tunda la kwanza la ufufuo. Ukaangalia kwenye Biblia, Bwana aliposulubishwa akafa msalabani, kulikuwa na sauti kubwa ya radi, miamba ikapasuka, na kisha watu waliozikwa ndani ya makaburi walitokezea nje ya makaburi. Sasa niko na swali hapa. Inamaanisha walifufuka kabla ya Bwana afufuke?
할 수 있지만 성경을 자세히
Hapana.
Ukaangalia Biblia vizuri vizuri, angalia vizuri Biblia, hao watu walitoka nje ya makaburi baada ya Bwana mwenyewe kufufuka kwanza.
예수님의 부활 이후 우리는 참 안식
Baada ya kufufuka kwa Yesu ndipo basi na sisi tunafurahia pumziko la kweli. Bwana alivunja mamlaka ya mauti na akafufuka, akapea watu wote tumaini la ufufuo na uzima wa milele.
성령을 선물로
Yaani ukapokea Yesu Kristo na upokee zawadi, tuzo la Roho Mtakatifu, roho yako iliyokufa inapata uhai tena. Hiyo ndio ufufuo wa kiroho. Pale ndipo unaitwa mtoto wa Mungu na unapata pumziko la kweli. Hata hivyo, mapumziko ya huku duniani si pumziko kamilifu. Ndio maana Mungu anatuandalia sehemu ya kupumzikia milele na kamilifu ambayo inaitwa ufalme wa mbinguni. Na kando na ufufuo wa kiroho, bado utafurahia pumziko ya kweli na ya milele kamilifu baada ya ufufuo wa aina ingine. Wakati Bwana atakaporejea hewani, miili yetu itabadilika kuwa mwili usioharibika na tutamlaki Bwana hewani. Sasa hiyo ndio inaitwa ufufuo wa kimwili.
부활과 육적
Baada ya ufufuo wa kiroho na wa kimwili ndipo utapumzika milele.
이처럼 부활의 소망이
Na kwa sababu kuna tumaini la ufufuo kama huu, basi utafurahia pumziko la kweli la roho yako.
이처럼 일요일은 바로
Vile nimeelezea, Jumapili ndio siku wakati Yesu Kristo Bwana wa Sabato alitupea pumziko la kweli alipofufuka. Na ndio maana tunaita Jumapili siku ya Bwana. Hebu nitamatishe ujumbe wa leo. Ndugu zangu, dada zangu wapendwa katika Kristo, katika somo la leo nimeelezea ya kwamba Mungu alipumzika siku ya saba baada ya kumaliza kazi za uumbaji kwa siku 6.
말씀드렸습니다.
Na tena nimewaambia kwamba inafaa muelewe vizuri maana ya kweli ya Sabato na muitunze iwe takatifu.
말씀드렸지요.
Na kutunza Sabato, kuitakasa, kuna mambo ambayo hufai kufanya.
그런데 겉으로
Na kuna kingine cha muhimu zaidi ya kusema usifanye ama ufanye hii siku ya Sabato, ni ile kuuliza kwa moyo gani unatunza siku ya Sabato, kwa moyo gani? Kutunza Sabato na kuitakasa ni kuhisi moyo wa Mungu alipopumzika hiyo siku na umwabudu kwa moyo wako.
거룩하게 지키라고 하셨는지 이 바로
Hebu jaribu kufikiria, Mungu atafurahia aje? Atafurahia aje wakati ukuzaji wa binadamu utaisha? Atafurahia aje Mungu wakati atapata watu ambao wamerejesha mfano wake uliopoteza, mfano wa Baba, watu ambao wamepokea msamaha wa dhambi kupitia mwana wa kipekee, watu ambao kwa bidii wamemwamini Mungu akampenda, watu ambao wameondoa kila aina ya uovu, hata dalili ya uovu, watu ambao hawajachafuliwa na mambo ya dunia hata kidogo, dunia iliyojazwa na dhambi, watu ambao kwa udhabiti na bila kuyumbayumba wamekaza mwendo mbele mpaka wakafika kwenye lango la mbinguni, wakaingia hata Yerusalemu mpya, kwa sababu walipenda Mungu akamwamini Mungu. Mungu akiwaona atafurahia aje?
얼마나 하나님이 기뻐하시겠어요. 그런 자녀들을 원하고
Ni kwa sababu Mungu anataka watoto kama hao, na anajua kupitia hii siku ya Sabato Jumapili watatokezea wengi zaidi. Sasa siku ya Sabato unafaa uhisi moyo kama huo wa Mungu, huo moyo, na ushukuru kwa mambo yote na umtukuze kwa yote ambayo unafanya siku ya Sabato. Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana ya kweli.
이 말씀처럼 새 예루살렘에서
Kwa hivyo vile imesema, kama kweli uko na tumaini la Yerusalemu mpya, yafaa ujitoe kama dhabihu takatifu, ndio ibada yako ya kweli ya kiroho, si Jumapili pekee, hata siku zote za wiki.
마음을 거룩하게 하여
Yaani tunza mwili wako, tunza moyo wako, uwe takatifu na ufuate mapenzi ya Mungu mema makamilifu na yanayopendeza ya Mungu Baba. Na kwa kufanya hivyo, naomba ya kwamba muingie Yerusalemu mpya mtakapofika mbinguni, ndio kwamba mfurahie pumziko la kweli mzuri zaidi na furaha. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father.
Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works and the transcend time and the space to those who are receiving this prayer through the GCN, internet, and satellite TV in branch churches and the local sanctuaries and all the children of God around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them the faith to believe from the hurt, drive away negative thoughts and the doubts, all tests and the trials.
머리부터 발끝까지 오장 육부 뼈 마디마디 온몸의 신경 조직 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and the cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, all disease germs and the viruses and the infirmities go away, light come.
치여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic disease and including malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All infectious disease including cold, flu, and fever go away.
어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from all kinds of germs and viruses.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, and the liver, breast, urine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lungs, and women disease, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, neuralgia, and all the pains disappear.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened, get up, walk and leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Heal them of the after effect of all kinds of accidents.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns. Let the hurt and the burning sensation go away.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, please have all skin be intact.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and the cells be regenerated. Bring the dead back to the life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of the conception.
잉태 축복을 받으라.
Receive the blessing of the conception.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan and the ruler of the power of the air and the evil forces of heavenly place and their servant go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, evil unclean force and the deceitful spirits and all kinds of dark of the darkness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Loosen the bond of the weakness, darkness, go away, light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out the prayer and the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accident, disaster, and throughout this week, and bless them to the lead a prosperous life.
성령의 불담으로 천국 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
With a fiery wall of the Holy Spirit, heavenly hosts, and the angels, and with your blazing eyes, protect your children, family, workplace, and the business field.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서.
Please let students have a wisdom and smartness.
마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Have them be willing to study with fervor. Please do not let them lose their heart to worldly things and let them love God more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 올리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink and whatever they do, let them living a life glorifying you, Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them be able to testify about the living God, saying, I've met, experienced God, and received His answer and the blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.